Kaa unazungumza na watu wanaojua vitu. Kujifanya vitu unajua wakati vitu hujui. Mfano, mimi sasa hivi nianze kubishana na watu wa serikalini wapi na wapi. Utakuja kwenda jela. Unaona wenzao wanavyosema pale, itifaki imezingatiwa. Wanaelewa nini wanamaanisha. Mimi nakwambia.
Lakini kuna wakati mwingine usipende kusikiliza sikiliza tu kitu au kuitikia itikia tu kitu eti kisa unaogopa kwenda jela.
Usichokijua si unauliza. Ndio maana hata kwenye dini ya Kiislamu, Malaika Jibril alivyomtokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muona alivyosema ikra. Maana gani? Soma.
Sasa
Usome ili uelewe. Mimi ninachozungumza watu, kuna watu unaweza kukuta mtu anavalia njuga jambo asilolijua wala asiloliweza.
ni kweli.
Sijui unanielewa? Na vitu vingine hata serikali yenyewe inatakiwa kwanza watu waelewe. Wananchi hawana elimu kubwa na vitu vya serikali. Unajua wewe hapo mtu anaweza kukwambia wewe ndio bosi wa nchi hii. Wewe umemwajiri Mama Samia, umemwajiri sijui mkuu wa majeshi, umemwajiri sijui mkuu wa kituo cha polisi, lakini hao wao wanampiga bosi wao utakao uamini. Wewe ushakuchukuliwa na polisi?
Ah.
Polisi wanavyosema, polisi ili aje kukamata wewe, anatakiwa aje na karatasi ile maalum inayoelezea anakutaka kwa nini na kwenda kufanya mahojiano kwa sababu, yani unapokuja kukamatiwa unatakiwa uelekezwe pale kosa lako pale. Bwana, sisi tumekufuata kwa sababu ya 1 2 3 4 5, tuondoke.
Sasa mimi mbona nilikamatwa sijaambiwa hivyo?
Lakini sasa hivi we tena hususan si kama sisi polisi wetu.
Eh.
Polisi wetu ndo watata kweli kweli. Kwanza akija hivi, kwanza wanasema ile nini, toa wenge. Unajua toa wenge?
Eh.
Napigwa kofi moja la hapa ile. Kula aleki. Unapata kama kizunguzungu hivi.
Mimi walitaka kunipiga lakini sasa kipindi kile sasa ndo mazoezi yamekolea. Yaani hamna hata ngumi moja iliyoingia. Eh, nilikikilisana nao unavyokwambia mpaka kaja mwingine.
Ila mimi naona hii hapa yote inakuwa kwa sababu watu tunakuwa una biashara ya kufanya. Una kazi. Lakini kama mtu unakuwa una kazi, huwezi kugombana na mapolisi hata mara moja.
Hayo kugombana na polisi huwezi kugombana nao.
Serious. Yaani kama unakuwa hivi una kazi, huwezi kubishana na mapolisi.
Tatizo watu wanachobishia ni kwamba unajua nani polisi watu wanachobishia ni kwamba jinsi ya ukamataji wao.
Nini?
Yaani unakamatwa like wewe sijui ni nani, yani uvurugu, unaweza kukatiwa ndala.
Oya kama jambazi.
Mimi kwa mfano nilipokamatwa, mimi ndala yangu ilipotea. Mimi nilitoka nani kituoni Pekua.
Mimi mwenyewe stori za polisi sitaki.
Nilitoka Pekua.
Stori za polisi sitaki.
Umeona bwana?
Unaweza ukaongelea stori za polisi ukaonekana wewe sasa kama unataka uhujumu nchi.
Ah, ukizungumzia vibaya kweli.
Sitaki stori za polisi, sitaki, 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 sitaki. Kwani hapa unafikiri mimi nazungumza vizuri? Ukamataji wao mbaya, sio hata mzuri ukamataji wao.
Ukamataji wao of course ni mbaya.
Wewe unakuta mtu, yaani unakuta mtu mfano kama sasa hivi. Sasa hivi. Wewe unataka uniambie polisi hawajui watu wanaopotea? Watu wanaokufa kufa ovyo, polisi hawajui.
Hawezi hawezi.
Imefikia stage sasa hivi watu wanapiga bastola kiajabu ajabu. Wewe Sativa kupigwa bastola vile. Haya, huyu mtu kama anapiga bastola ya hapa, huyu sitaka kuue huyu.
Wewe jua amelenga kichwa unajua, sio bahati mbaya.
Haya, polisi mpaka sasa hivi hawafuatilii chochote. Haya, siku itokee mtoto wa kiongozi yote kapotea.
Ah,
Haiwezi kafika hata dakika 15 unapata blow katika majeshi ya kucheza nayo. Usipende kucheza na majeshi ya Tanzania.
sure.
Kuanzia hawa polisi wa kulinda raia na mali zao mpaka wale miamba wanaolinda wananchi. Ukijichanganya kwenye sekta yao dakika 0. Mimi unajua kuna muda nakaa naangalia watu wanaonaga sisi vyombo vyetu vya usalama kama wapuuzi. Bro, ukitaka ugundue hilo, ikose nchi. Bro, dakika 7 utoboe utatangazwa tu umepatikana popote ulipo.
Yaani wale watu wale ni watu sio kwamba wanakosoa jeshi. Yaani watu wanapendaga kunini unajua? Unajua saizi kidogo watu wana akili, kuna kiakili fulani hivi watu wamepata.
Na kuna watu walikuwa akili hawana.
Hivi elimu hivi ya sekondari hivi hadi form 4 mtu anapata F. Lakini kidogo vinamfanya mtu kidogo anakuwa yeye ana blush ujinga.
Ana blush ujinga.
Kwa hiyo ndio maana watu wanawaza kwamba kwa mfano ikitokea haya tufanye mfano.
Sema elimu zetu sisi.
Tufanye mfano. Hiyo huyo mtoto huyo wa wapi wa Yombo, au sio? Ingekuwa ndo mtoto wa kiongozi. Wale jamaa mpaka hizo ungekuwa unaona wanazurura zura.
Huenda kwanza hata usingeisikia hii story. Hata video yenyewe usingeipata.
Eh. Na hata wale jamaa wale story yao si ingekuwa imeshaisha?
Ala.
Ingekuwa imeisha. Sema kwa sababu huyu mtoto anakaa
Ila elimu yetu sisi haisadifu biashara.
biashara. Unajua
Unajua Ulaya wanavyosema, mimi unajua sijafika. Wanavyosema Ulaya inawezekana kabisa kwamba mtoto anaenda shule kusomea jambo fulani.
Ila huku unaanza la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Hiyo la kwanza mpaka la saba unafundishwa vitu vya ajabu, hakuna hata sehemu moja ya kujitegemea.
Havipo kabisa.
Au unakuja form 1, form 2, form 3, form 4. Wewe unaenda kusoma history,
Alafu havipo kwenye maisha, yani havipo kabisa.
unaenda kusoma Ngugi wa Thiong'o.
Sema mimi nachofikiria ni kwamba kwa sisi hapa ni watu sasa ambao inatakiwa tufanye changes. Sawa?
Wapi hapo?
Changes hapa hapa ni hapa hapa Bongo tunaweza tukafanya mabadiliko.
Nani na nani?
Unajua akili yako
Nani na nani? Wafanya changes nani?
kwa mfano kwa mimi naweza nikafanya changes.
Na changes gani?
Mimi naweza kwa mfano mimi nataka nitengeneze familia yangu.
Ehe.
Mtoto wangu akizaliwa tu nataka ninamwangalia.
Yupi? Mtoto yupi?
Sasa kwani mimi nitakufa bila mtoto?
Mm. Musa, wewe umejikamua kama una kizazi bwana. Ah.
Eh.
Vitu vingine mtu unaongea hivyo. Yaani afadhali wewe unaongea hivyo unajua kabisa unaongea na nani. Wewe umejikamua kama una kizazi.
Yaani mimi hapa mimi nina kizazi fresh kabisa na hata wanawake wanaonijua wananijua.
Mm.
Sawa? Mimi sema tu kwa kipato changu ndo kinafanya hata wanawake muda mwingine wanaona kama ah bana hii mimba mimi sizai. Lakini wenyewe wanajua.
Ah, yaani kwamba unatoa toga toaga toaga.
Eh, na mimi
Umeona kuna toa kushtakiwa eh.
sishiriki mimi vitu vyao.
Eh, unatakiwa ushtakiwe.
Kwa sababu katika vitu ambavyo sishiriki ni iko hata 10,000 yangu siongezi.
Oe, mimi ndio nawazaga.
Mshono. Sasa mimi nilichokuwa na kiwazo
Biashara gani naweza nikafanya? Mimi sasa hivi hapa mimi nawaza hata nikipata milioni 20, kitu gani nafanya natoboa?
hapa, kitu cha kufanya, kwa mfano kuna biashara moja watu wanaichukulia poa sana ya sigara, ila ni biashara kubwa, kwa sababu hata saizi ukiangalia vijana wengi wanavuta sigara serious. Saizi unajua, fanya kitu ambacho kinachotoka sana,
Hata kama ni kibaya kwa watu.
hata kama ni kibaya kwa watu. Jana tumeenda kwenye shughuli kule, sikia, ah ah, unga, sikia, unga ni mbaya zaidi.
Tuuze unga, tuuze unga, tuuze unga, tuuze unga. Ah, bana mimi sitaki bana.
Sikia, sigara,
Mimi mwenyewe nisikuongopee, siwezi kufanya biashara ambayo watu wengi watateketea, familia nyingi zitateseka kupitia mimi. Hiyo biashara sitaki.
sigara watu hawateketei.
Wanateketea.
Haya, mimi mbona nimevuta sigara mpaka nimeacha, nimeteketea nini?
Mm. Sasa Musa unajiona uko sawa, wewe akili zako unaziona ziko sawa?
Sasa sigara inaharibu akili.
Ii, kemikali nyingi zile.
Eh, mimi hamna kitu kama hiko.
Eh, jamani nyewe mbishi huyu.
Unga ndo unaharibu akili, ndio maana watu hawautaki. Hata serikali hawautaki unga kwa sababu unaharibu akili.
Sitaki. Mimi nataka nianzishe kilimo.
Kwa sababu haiwezekani wewe mtu unamkuta kajichoma hapa, kaganda hivi, wewe unaenda hadi Kariakoo, unarudi, unamkuta mtu uko hivi hivi. Ndio maana hawautaki. Lakini sigara huwezi kukuta mtu uko hivi. Sigara sana sana inachosha tu mwili, labda unakuwa
Mimi nataka nijishughulishe na kilimo. Biashara nataka kufanya kilimo.
na kama kilimo unataka kujishughulisha nacho. Sema sasa hapo kilimo kilikuwa kizuri cha korosho.
Mm. Vilimo vya msimu sitaki.
Lakini sasa vina hela nyingi,
Unagombana. Ah, mimi nataka hizi hizi nalima bustani yangu tu pale pale mboga mboga na kuwa nasambaza kwenye nani restaurant, kwenye hoteli na kuwa nafanya hivyo.
mchicha na tembele.
Mchicha, spinachi, tembele, majani ya kunde, majani ya maboga, sukuma wiki, hivyo hivyo. Nikilima na pilipili kidogo, nyanya kidogo, yaani mimi nakuwa nachukua oda.
Lakini sasa hiyo kilimo huwezi kutoboa.
Na mimi sitaki kutoboa, mimi nataka nifanikiwe kawaida tu. Ni mimi mwanzo mbona familia ndoto mimi.
Mm.
Washirikina wengi.
Eh.
Washirikina wengi. Yaani ukionekana kitu kidogo una 100 200, utakufa tu. Na kifo chako kitakuwa cha maajabu.
Mm-mm.
Unajua mimi Mluguru hivi.
Mhm.
Mimi Mluguru.
Mm.
Mimi baba yangu anaitwa Ayawi. Unajua tafsiri ya Ayawi?
Mm.
Hayawezi kuwa.
Yaani kitu ambacho hakitokei.
Hauwezi kufanikiwa, afu eti sasa hivi anakuja kumtafuta mchawi nani wakati mtu umekubali jina unaitwa Ayawi.
Yaani
Unategemea lini atakuwa?
sema watu wa zamani sio wanalia, wanalia, wanalilia jina. Kwa hiyo unakuta jina hilo na testi limekataa, ile wana testi limekataa, wakipewa tu jina limezima kilio. Hilo hilo unakuta mtu anaitwa Tabu. Mtu
Alafu unategemea mtu awe na raha, asiwe na shida yoyote, akati umemuita Tabu.
kwa hiyo. Lakini hiyo
Unamuita mtu cha usiku unategemea awe analala kweli?
ila ndio hivyo kwamba zamani
Mimi sitaki nifanye biashara ya kuwa tajiri. Mimi nataka niwe na biashara ambayo vitu vyangu vinaweza vikaenda, kwa sababu umesikia maisha yana ngazi. Musa, ukisema upambane wewe kila siku, alafu eti wewe ndio mkombozi wa familia, utakufa mapema, utakufa mapema.
sana sana.
Fanya hivi, umeona kama mifumo ya serikali yetu inavyoenda, ndio maisha yatakiwa yawe hivi.
Mm.
Nyerere katoka alikotoka huko na kina Bibi Titi wamepambana we, kaja Mwinyi. Mwinyi kapambana we, Mkapa. Mkapa kapambana Jakaya. Jakaya kapambana Magufuli. Magufuli kapambana Samia. Samia anapambana na mwachia mwingine. Wewe pambana kwa nafasi yako. Angalia biashara ambayo inaweza ikakutobolesha, lakini hapa Usiende huko, kwa sababu wewe utakuja kumiliki mali nyingi, utaanza kupata stress. Mali zako nani ataziongoza siku haupo, familia inaangalia mali zako, familia inaanza kujiwekea mikakati, unakuja unakufa unamwacha mtoto mdogo, unakuja kumuona kipindi ushakuwa mzima, unamuona mtoto wako yuko chokola wakati ulikuwa na miliki mabasi karibuni 100. Fanya hivi, tafuta hela kwa kiasi, tengeneza mfumo mzuri kwa mtoto, jinsi anavyojiamini mtoto, alafu unaanza kumrithisha ujinga kwamba hela natafuta hivi, natafuta hivi, natafuta hivi, matumizi yako hivi hivi hivi. Yeye atafuata pale ulikoishia wewe, ataenda akija mjukuu wako ataishia pale alikoishia yeye. Maisha yanaenda hivyo mpaka siku mnakuja kupata bilionea kwenye familia yenu.
Mimi nitafungua biashara ya sabuni za mawingu zile.